Nyumba ile pale ile, umeona ile pale ile nyumba ile bati ile rangi jeupe jeusi, umeona ile pale. Sasa wewe Subiria nikwambie jambo.
Kadirisha kadogo.
Mimi hapo ninachokifanya niende na ile godoro, nifike pale niweke ndani, alafu nimwambie mwenye nyumba huyo jamaa katoka, atakuja baadaye, nimeleta vitu vyake. Afu jioni jioni kwenye giza giza likiingia na kupeleka pale unalala, asubuhi pombe ikikwisha nakuja kukutambulisha kwa mwenye nyumba.
Kumbe baba mwema. Yaani mimi muda wote naona kama mbona mkorofi, wewe mwema.
Na anatumia akili kwa sababu pesa tushalipa pale itaenda bure.
Kweli hapo kweli umecheza.
Yaani wewe lazima ujifiche sehemu mpaka giza ndo nikupeleke kwa mwenye nyumba.
Mungu, hebu ongeza madalali kama hawa ili watu wasinyanyasike. Na nini mzee wangu? Nenda nalo tu.
Sasa wewe nisubiri hapa hapa, mimi nalieka afu narudi. Wewe nisubiri hapa hapa.
Siendi kokote, natulia.
Hakuna shida baba.
Ni zito.
Ni zito. Hii tano kwa ngapi?
Hilo tano kwa sita hilo. Umeona mimi nilitaka hivyo hivyo hivyo. Hayo wai baba.
Narudi baba.
Usifagie, nitafagia mwenyewe usiku.
Dalali kazini, dalali kazini, usilete kisura cha mapenzi. Dalali kazini, dalali kazini, hanaga shobo kwenye pesa.
Mpenzi wangu vipi, mbona kuna nusa, kuna shida gani?
Nasikia vitu tofauti. Nasikia inanuka tunguli tunguli, yani vitu vya waganga waganga.
Nini hiyo inanuka?
Sio nini. Kwa sababu mimi yako harufu naijua. Hii ya leo inanuka tunguli tunguli, yani ina marashi yale ya kiganga ganga. Wewe kuna nini humu ndani?
Sikiliza sasa mpenzi wangu, nakuelekea kabisa unaenda kunikera. Unaijua perfume ya humo ndani, unajua harufu ya humo ndani. Asili tunguli nalizungumzia limetokea wapi?
Afu wewe usinipandishie kibezi. Unaelewa vizuri? Usinipandishie kibezi. Kwa sababu mimi jambo unaloliongea nalijua kabisa. Sasa mimi ni kama ninasikia harufu ya tunguli tunguli inanuka tunguli, nisiongee. Nisiongee jamani kama hiyo inanuka tunguli tunguli. Kwa sababu mimi harufu yako naijua, kwani mimi nimeanza kuikanyagia leo hiyo? Mimi si kila siku naikanyagia hiyo.
Yaani unajua unanikata yani. Hivi kwani wewe mwanaume una nini kama hutaki kulala si utoke?
Unajua nyinyi wanawake 2000 mna shida sana. Haya wewe leo kuchagua guest baby kweli jamani, kweli hatuoneni huruma kati. Unajua kabisa mimi nina familia, nina mke, afu usijisaulishe wewe ni mchepuko. Jamani.
Baby, sio kama mimi nimekataa. Lakini nachoka kila siku kulala kwenye guest za 5,000, za 7,000. Nachoka bwana. Unajua nini? Mimi nilikuwa na wazo hilo moja. Unitafutie hela baby, unipe nipange basi chumba unipangie.
Dalali kazini, natembea kwa heshima, si mchezo wa macho.
Bila shaka wewe ndio ulikuwa unanipigia simu.
Ndio, mimi ndio nimekupigia.
Aha, unataka frame.
Yeah. Nahitaji frame, yani frame naitaka mimi iwe nzuri, ikiwezekana kwa ndani kuwe na kifeni, nikikaa hivi kinanipepea, kuwe na tiles, yani in short iwe ni frame nzuri.
Nani? Halo? Uko wapi? Uko Chanika? Aha, sawa umepata. Kiwanja umepata. Unataka siku ya mita ngapi? Kuna viwanja viko Mvuti, kuna vingine ambavyo viko Msongora, kuna vingine ambavyo vinapatikana kule Kiboga. Ehe. Kuna vingine ambavyo viko Chamanzi. Sawa? Kuna 15 kwa 15, kuna 20 kwa 20. Sawa? Anataka cash. Cash ni milioni 2.5. Kama unabandika kwa milioni 3.5. Ehe. Sawa, tukutane Chanika mwisho hapo. Ah, sawa. Asante. Samahani kidogo. Huyu anataka kiwanja, tuendelee.
Nini?
Nisikilize basi mume wangu. Lakini mume wangu, hii ndio tabia gani sasa? Unaamka asubuhi unakimbia kimbia kama tumegombana. Alafu cha ajabu sasa unatoka na mikelele yako hujaacha tena kula mezani.
Unajua we mtoto, unaponishikaga mimi ndevu zangu unanitia kitu kinaitwa nyegezi. Yaani unanitia la, unanisisimua. Nasahau madeni yote. Nasahau kukupeleka guest kabisa. Natamani nikupeleke kwa mke wangu pale kwa mke wa pili. Lakini ndio hivyo nashindwa kwa sababu mke wangu mimi sensia.
Roboti huyo. Ila baby.
Sasa unaonaje sasa hivi?
Hilo wazo zuri hilo. Sasa nisikilize basi nikwambie, tusichambe umbea. Unalala kabisa eh?
Nakusikiliza, sina ndio nakusikiliza.
Ah, okay. Sasa baby.
Nakusikiliza.
Nisikilize basi.
Nakusikiliza.
Sasa baby, usiwe na haraka kama kimba la jana. Ah, unajua hilo ni wazo zuri sana eh? Ya, hilo ni wazo zuri kwa sababu ukiangalia hata mimi kidogo unanipunguzia budget. Ya, unajua kwenda guest kila siku kweli inaumiza. Sawa eh? Kwa mimi ninachokuomba nipe
Siku mbili.
2 days na kutafutia hiyo pesa. Cha kufanya sasa hivi wewe toka mguu wako mguu wangu, mguu wako mguu wangu, mguu wako mguu mwingine, nenda kwa dalali. Katafute madalali. Mama, nataka upate chumba chenye quality. Chumba nikiingia upepo unafanya. Ushanielewa eh? Ili ukija pale kwenye nanado pale uchanike vizuri. Nisimalizie, kuna watoto wananichungulia.
Baby bwana, hamna hata watoto hapa. Mimi nakupendaga sana.
Ah, basi Kisi basi.
Nakupenda.
Akwisha habari.
Baby, fanya hivyo basi.
Miezi 6. Miezi 6 chumba umepata.
Kweli. Yaani sehemu nayotaka mimi iwe barabarani, yani kuwe na movement za watu. Watu wao wanapita sana sana.
Bajeti yako ni shilingi ngapi kwenye hapo kwenye hiyo frame?
Mimi bajeti yangu na 50,000.
Yaani paonekane kae barabarani kwa shilingi 50,000.
Ndio, kwani siwezi kuipata?
Unataka kuweka biashara gani?
Biashara nataka niweke, nataka niwe na suka suka watu, yani iwe saloni, niweke hata vichupi chupi, visindilia, vinguo nguo vya kike, si unajua tena.
Aha. Kama hatuna ugomvi, wewe hujui? Wewe hujui? Wewe hujui jana mle ndani nimesikia harufu gani? Hivyo unaona mimi mtoto, si ndio? Eh? Ni bora ungekuwa hata unaruka au unanuka hata harufu ya puyo puyo ningejua. Ni bora hata basi ningekuja ningeikuta maji inalia chubwi chubwi sawa. Haina shida hiyo, mimi ningeweza kuvumilia kwa sababu najua tu hivyo ni vitu vya kawaida. Lakini mimi nakuja pale kweli nakuta kabisa inanuka tunguli. Kweli wewe sikiza nikwambie kitu kimoja. Usivuruge akili yangu mimi. Hapa nilipo sasa hivi nawaza na madeni yangu na watu na wadai huko. Kwa hiyo hapa ninapotoka sasa hivi naenda kudai madeni yangu huko. Kwa hiyo ndani nimeacha shilingi 1000 ile pale, utachukua utakunywa juisi sijui na mkate sijui na miogo, mimi naondoka zangu.
Yaani frame moja nataka kuweka biashara karibuni 10 kwa shilingi 50,000. Ngoja samahani. Halo? Nani mwenzangu? Hapo nakusikiza po. Unataka mchele? Aha, sikia nikwambie sasa. Mchele uko Kahama hapo. Ehe. Kuna mchele wa 1600, kuna mchele wa 1200 na kuna mchele wa shilingi 1000. Unataka supa ama unataka machenga? Supa? Basi kama supa ni kuanzia 1800. Kuna mchele mwingine huko Morogoro. Ehe, Morogoro hapo. Ehe. Sawa, sasa sikiza nikwambie. Unasafiri tunaenda wote na mimi au unataka kwenda peke yako? Vizuri zaidi kwa sababu wale jamaa wakulima mimi nawafahamu. Anaweza paka kupandishia bei, mimi nikienda pale bei naipooza. Kwa hiyo tusafiri wote. Sawa, tunaondoka saa ngapi? Okay, haina shida, saa 6 mchana. Okay, well out. Oh, I get you, I get you. Okay. Yaani nakwambia mambo, yani muda ni mdogo lakini mambo yako hivi.
Sawa, sasa mimi unanisaidiaje?
Twende kwenye frame hapo chini hapo.
Nzuri lakini.
Nzuri. Cha mguu nacho. Usafiri.
Mimi hapa sina hela usafiri. Wewe umesema chini hapa. Tembee.
Tunatembea. Sasa sitaki lawama. Sitaki tumefika sehemu oh sijui si kitu gani sijui nini, alafu kitu kingine usiniite kaka. Niite dalali kazi. Si kama umenielewa? Wigule mkali. Tutaya kwenye frame.
Dalali kazini, natembea kwa heshima.
Mume wangu. Kwa hiyo hapa kinachokununisha unachotoka sijui bila kuaga ni kisa mambo ya jana usiku au? Alafu unavyosema sijui umeacha buku mezani, we buku kuweza kula buku.
Yeye unavyoniambia sijui ninunue juisi na biskuti ya buku. Wewe unaweza? Uko kazi unakulaga buku. Mbona unataka kunikomoa wewe?
Afu wewe sitaki mazoea.
Mume wangu.
Nini? Unasemaje sasa? Wewe nitakuchoma na kisu cha mkunjo kuba babako wewe. Kukuoa isiwe shida. Mbwa wewe. Na mitikasi yangu nimekwambia nikifika huko nitakutumia hela ya naniliu ya kula.
Dalali kazini, natembea kwa heshima, si mchezo wa macho, ni biashara ya thamani. Ukileta tabasamu nitakupa nafasi, lakini usichanganye kazi na mapenzi ya haraka.
Kupandisha chupa mpumbavu. Hakuna cha lakini dalali, hata godoro. Hata godoro.
Mteja akija naweka mezani, kipimo, bei na maneno ya uwazi.
Hata godoro nitakupasua wewe. Unategemea godoro? Wewe unashindwa kunilipa mimi hela yangu.
Moyo ukipiga na baki kwenye mstari.
Unapumbavu.
Hapa ni deal tu, si stori za usiku.
Acha. Haya nakupa hata godoro nakupa.
Nipe maneno matamu,
Tunaweza tukaongea,
Hata godoro.
niko hapa kwa makubaliano.
samahani, nakuomba tunaweza tukaongea, samahani.
Ukihitaji kweli.
Nakupa dakika moja kujitetea.
Samahani dalali, sio hili godoro unaondoka nalo, si tunalalia nini dalali? Tunaweza tukaongea, tusiondoke nalo godoro.
Nyie mlikuja mikono nyuma. Niliwapeleka nyumba ya hazi yenu. Mkasema kwamba oh dalali sisi hatufai, mkaizihaki nyumba ya watu. Nikasema no sweat, haina shida, ngoja niwapeleke kwenye nyumba ambayo kidogo iko clean, madirisha muda wote, hewa inapita safi, clean, air condition, kila kitu. Nikawapa reflector ndani, nyumba ipo safi kabisa. Sawa. Mkasema kwamba oh dalali sisi tunaomba tupe tu wiki, tutakupa hela yako ya mwezi mmoja. Haina shida, mimi nimevumilia. Kwa hiyo mmemlipa mwenye nyumba, mimi dalali ambaye nimetafuta chumba, nimewatembezesha, mmenitembezesha kwa miguu kwa babake mpaka wewe.
Sawa dalali, lakini hela nilikuwepo nao nimeitumia dalali, naomba usiondoke nalo godoro. Tutalalia nini dalali?
Ha? Ha? Kuba babako. Yaani kwa hiyo wewe una umuhimu wa hela, mimi sina. Yaani kwa babake nilikuwa nataka kukusamea, yani hapo ndo yani umetibua vu la mkoko.
Sa dalali, dalali, samahani, naomba tuongee dalali.
Haya. Pumbavu. Tuongee, kaongea na baba yako mzazi mwenye nyumba. Bala niongee na mimi, umechukua hela yangu.
Sasa mimi kaondoka na godoro, sasa tunalalia nini sasa? Si godoro limeondoka.
Dalali kazini, natembea kwa heshima, si mchezo wa macho, ni biashara ya thamani. Ukileta tabasamu nitakupa nafasi, lakini usichanganye kazi na mapenzi ya haraka. Mteja akija naweka mezani, kipimo, bei na maneno ya uwazi. Moyo ukipiga na baki kwenye mstari. Hapa ni deal tu, si stori za usiku. Usinipe maneno matamu, niko hapa kwa makubaliano. Ukihitaji kweli njoo tukamilishe taratibu.
We vipi babu, mbona hai? Na hilo godoro umeiba wapi?
Jamani. Sasa mtu asibebe kitu chake akaenda kuuza. Mtu asibebe kitu chake.
He.
Sikiza nikwambie, mimi nakujua wewe ni malaya wa Kimboka. Una mbele una nyuma. Chumba unachokaa wewe mnalala watu 30, mnatandika mikeka chini, wengine na viroba vya unga mnalala. Sasa afadhali hata nimekutana na wewe kidogo, alhamdulillah nitapumzika. Sikiliza, biashara inauza. Nisiwe na mambo mengi, godoro limenyooka ili halina mbambamba, halina watu wengi. Hii tajiri nataka 50,500 tajiri.
Wewe asa 500 ya nini?
Jamani, sasa 500 hiyo si ni kama kiposho yangu? Yaani ili godoro mimi nauza 50,500. Yaani bora hapo tupunguziane hela yote, lakini hiyo 500 isikose.
Wewe sikia. Acha ugege wako. Hilo godoro ulipoiba hujui hata bei yake. Sikia, mimi kama 50,000 poa, hiyo jela lako sina.
Anyway, unaniingizia kwenye simu au cash?
Nakutumia kwenye simu, nitajie namba zako.
0654 14 22.
Tayari hapo nishatuma. Na hilo godoro ni bebe.
Una jina baya wewe jamani. Wewe ndio unaitwa Mwajuma Nyarugoko.
Dalali kazini, natembea kwa heshima,
Okay. Godoro lako hili hapa.
Bwana, haya ya kuhusu.
si mchezo wa macho,
Na hilo godoro ni bebe nipelekee nyumbani.
Kuba la babako.
ni biashara ya thamani.
Nani akubebea godoro? Nani akubebea godoro? Wewe mbwa nini?
Ukileta tabasamu
Sikia.
Tushauziana, beba godoro lako, juani.
Nitakupa nafasi, lakini usichanganye kazi na mapenzi ya haraka. Mteja akija naweka mezani, kipimo, bei na maneno ya uwazi. Moyo ukipiga na baki kwenye mstari. Hapa ni deal tu, si stori za usiku. Usinipe maneno matamu, niko hapa kwa makubaliano. Ukihitaji kweli njoo tukamilishe taratibu. Dalali kazini, dalali kazini, usilete kisura cha mapenzi. Dalali kazini, dalali kazini, hanaga shobo kwenye pesa. Dalali kazini, dalali kazini, hapa ni bei, si pepo wa hisia.
Wewe kaka, naomba godoro langu.
We tula we. Tula. Tula mshamba kabisa tula. Oh, asia tujala maisha kule maisha kiaunda, hatupendi ngongwalo. Unatula kama ilivyo. Nengeneka na kuchafua. Nengeneka na kuchafua kwenda kupiga mitama mtelezo muda si mrefu. We, sio maisha kishangengi saizi hapo kwenyewe. Nani mwizi?
Naomba godoro langu.